Kisha moja kwa moja ikatupelekea katika ayati ambazo zitakuwa ni zenye kubeba maudhui yetu ya leo. Nao maudhui yenyewe tunaizungumzia istiqama, msimamo ambao Muislamu yuwatakikana kuwa nao ili aweze kufaulu katika maisha yake ya duniani na maisha ya kesho akhira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hud aya 121, fastaqim kama umirta, fastaqim kama umirta, yani lingana, kuwa na msimamo, lingana kama ulivyoamrishwa kuwa na msimamo. Kitu kikubwa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ni sisi kuwa katika msimamo. Msimamo gani? Msimamo wa kudumu katika utekelezaji wa amri zake, msimamo katika kudumu katika kujizuia na maasi, msimamo katika kudumu wakati wa ibtila, maonjo, majaribio, matatizo, mitihani mbalimbali. Muislamu anatakikana asimame kwenye msimamo ule ule, yani asibadilike, asiyumbe, asimame mahali pale pale ya kwamba yeye ni anamtegemea Allah, basi hata yakaja mawimbi kiasi gani, asimame mahali pa kumtegemea Mola wake. Asiseme kwamba ni kweli lakini haya mambo yamezidi, akavuka kwenye shirki, atakuwa hapa ametoka kwenye msimamo. Katika Ijumaa iliyopita tulizungumzia maneno mazito sana. Allah subhanahu wa ta'ala akituambia hamna katika maisha yako wewe kama Muislamu au mwanadamu chochote ambacho utakipitia au chochote kitakachokupata ila kitu kile au jambo lile liko katika mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli nabra'aha wa dhalika ala Allahi yasir. Tukasema huu ni utulizisho. Mwenyezi Mungu amekupa kitulizisho wewe Muislamu ya kwamba katika maisha yako usiyumbishwe na kitu chochote. Yani uelewe ya kwamba maisha yako Allah amekupangia na kila linalokupata halikuwa ni lenye kukukosa, na ulilolikosa halikuwa ni lenye kukupata katika mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapouzungumzia msimamo, tunauzungumzia katika njia hizi tatu. Mtu awe na msimamo katika twaa ya Mola wake. Umeamua wewe swala, basi swala mpaka kufa kwako, msimamo. Umeamua shirki, umejitenga nayo, basi ujitenge nayo kikweli kweli, hata kukaja mtihani kiasi gani. Kuwa na msimamo wa twaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeamua ya kwamba mimi nafuata njia hii, haya machafu najizuia nayo, basi kuwa na msimamo wa kujizuia na maasi. Kuwa na msimamo wakati wa mitihani mbalimbali. Sehemu tatu: dumu katika twaa, dumu katika kujizuia na maasi, wakati wa mitihani ambayo Allah anakujaribu, simama kwenye msimamo. Fastaqim kama umirta, Suratul Hud aya 121. Kuyatia nguvu maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu. Surati Fussilat aya ya 6, Allah anasema kuweni katika msimamo. Fastaqimu ilaihi, kuweni katika msimamo juu ya Mola wenu, mumtegemee Mola wenu, msimame kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo lenu. Wastaghfiruhu, na mumtake msamaha Mola wenu. Hapa bado Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha umuhimu wa sisi kuwa katika msimamo na vile vile Kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hizi zote tatu, katika upande wa istighfar kwa wingi. Istighfar Waislamu ni jambo ambalo lao utakuwa ni mwenye kudumu nalo, basi hamna matatizo ambayo wewe yatakuwa ni yenye kukubabaisha, sababu katika Qur'ani limerudiwa mara nyingi sana neno la istighfar. Astaghfiru rabbakum, istaghfiru rabbakum. Hili neno Allah amelirudia kila wakati kulingamana na faida yake kubwa sana. Nuha alayhi salatu wassalam aliwanasihi watu wake akawaambia, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu kwa sababu yeye ni mwenye kusamehe. Kwa hiyo istighfar inatilia nguvu katika kupata msamaha wa Mola wetu. Hilo la kwanza. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mkimtaka msamaha Mola wenu mtasamehewa madhambi yenu. Kisha faida nyingine, yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Katika istighfar Allah atakuwa ni wenye kuwajaalia kizazi, watoto na mali na kupata mvua za kheri. Haya yote yamekuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sisi, Allah mwenyewe mmoja, lakini anabeba sifa akisema sisi hatukuwa ni wenye kuwaadhibu umma wako Muhammad, wa anta fihim, hali ya kuwa wewe bado uko nao. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuiteremsha adhabu hali ya kuwa Mtume Muhammad yuko pamoja na umma wake. Kisha lingine akasema baada ya Mtume sallam ashaondoka duniani, anasema na pia vile vile bado Mwenyezi Mungu anazuia adhabu zake, hawezi kuwaadhibu umma huu hali ya kuwa umma huu wako katika istighfar. Yani vitu viwili vimezuia adhabu isishuke kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam: baraka ya kuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baraka ya istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sikuwa ni wenye kuadhibu huu umma, wa anta fihim, hali ya kuwa wewe Muhammad bado uko nao. Na hata baada ya yeye kuondoka anasema ya kwamba sitakuwa ni wenye kuadhibu umma huu wahum mustaghfirun, hali ya kuwa wako katika istighfar. Kwa istighfar ni kinga kubwa, inazuia mpaka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika aya hii Suratu Fussilat aya 6, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutupa msimamo ametuongezea na faida ya istighfar akisema fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu, kuweni katika msimamo na mumtake Mola wenu msamaha. Katika Surat Ahqaf aya 13 Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika ya wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, tukaamini ya kwamba alla ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakafuatisha na kuwa na msimamo, kama alivyozungumzia haya maneno Mtume sallam akisema qul amantu billah thumma istaqim, sema mimi nimemwamini Mola wangu, kisha uwe na msimamo katika kuamini kwako, usiyumbe. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala sema hakika ya wale ambao wamesema Rabbuna Allah, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, hatutamshirikisha, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, fala khawfun alaihim, watu hawa hawatakuwa na hofu ya sampuli yoyote katika maisha yao ya duniani, maisha yao ya barzakh kaburini, na maisha yao baada ya kutolewa makaburini mwao. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hii ni ahadi Mwenyezi Mungu ameahidi mtu yoyote ambaye hapa duniani atakuwa na msimamo, akasimama katika ibada, akasimama katika twaa mpaka mwisho wa kufa kwake, anakufa hali ya kuwa bado yuko kwenye msimamo, Bado amechunga imani yake, huyu hatakuwa na hofu wala huzuni ya aina yoyote katika maisha yake ya duniani mpaka kuondoka kwake, na maisha yake ya barzakh kaburini, na hata siku ya kumfufua mja wangu kama huyu siku ya Kiyama, hatakuwa na hofu ya aina yoyote wala hatahuzunika. Aya ya mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia katika Suratu Fussilat aya 30, ka aya tano hizi zote zinazotuelekeza katika msimamo, Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Asema hakika ya wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakawa na msimamo, kuonyesha uthibitisho ya kwamba hawatakuwa na hofu wala huzuni siku ya kutolewa roho zao. Tatanazzalu alaihimul malaikatu, Allah subhanahu wa ta'ala atawatuma malaika wakimpa yani tahnia au wakimpatia bishara, wanampa bishara wakimwambia usiwe na hofu wala usihuzunike. Roho yake inatolewa hali ya kuwa anapewa bishara hii, malaika wanamwambia usiwe na hofu juu ya huko unakoelekea, wala usihuzunike juu ya hawa watu wako unaowaacha. Kwa nini nisiwe na hofu wala nisiwe na huzuni na watu wangu nilioacha? Allah anasema nahnu awliyaukum, sisi ndio wenzako sisi. Nahnu awliyaukum, sisi ndio wasimamizi wako wewe na hao uliowacha, na huko unakwenda tuko pamoja na wewe. Sababu gani apate daraja kama hii? Sababu gani apate maneno mazuri kama haya anayoambiwa wakati roho yake inatolewa? Ni kwa sababu ya ule msimamo wake aliokuwa nao duniani. Alisimamisha swala, hakufanya mchezo juu ya swala zake, alitoa zaka, alifunga, alijizuia na maasi, alijizuia na shirki, alijizuia na dhulma, alijizuia na zinaa. Wote huo ni msimamo. Usipokuwa na msimamo, utaswali mara unaswali mara hauko kwenye swala, msimamo huna. Usipokuwa na msimamo utajizuia kidogo, sitaki zinaa, mara mwisho umeingia kwenye zinaa, umekosa msimamo. Riba unasema hii haifai, lakini matatizo yakizidi, umeona watoto wamerudishwa shule, madeni yamezidi, nasema nitafanyaje? Wacha nichukue hii kidogo, interest yake 0.5%, riba yake ni kidogo, wacha nichukue. Umekosa msimamo, haiangaliwi udogo wake.